Chau, kwa maelezo hayo yaonyesha wewe ni mjamzito. Ndio hivyo Cheusi, sijielewi, najihisi tu mabadiliko. Basi ikiwa nitakuwa na ujauzito utakuwa ni wa Deriki, kwa maana nimeshashiriki naye tendo la ndoa mara kadhaa. Hakuna mwanaume mwingine niliyeshiriki naye, lakini kumbukumbu zangu kuna mtu alinibaka. Sijui nini kitakuwa kinaendelea hapa kuhusu ujauzito. Deriki anajua kuhusu hilo swala la wewe kubakwa? Ndiyo, anafahamu hilo, na ndiyo sababu iliyopelekea yeye hadi kuhama nyumbani kwao na kumchukia moja kwa moja mama yake na kuamua kunifuata mimi nilipo. Tangu wakati huo tumekuwa tukiishi na Deriki nyumbani, kwa maana na yeye ana matatizo kama yangu, haoni. Kiukweli nachanganyikiwa, sijui hasa ujauzito utakuwa ni wa nani, japo natamani uwe wa Deriki. Kimsingi ni lazima huo ujauzito uwe wa Deriki, hata kama itatokea bahati mbaya utakuwa sio wa kwake, kwa maana haiwezekani uzae mtoto ambaye baba yake alikubaka. Utakuja kumwambia nini? Ni lazima huyu mtoto awe wa Deriki kwa namna yoyote. Cheusi, unamaanisha nini unaposema kwa namna yoyote? Ina maana hata kama itakuwa sio damu yake, nimwambie kuwa ni mtoto wake? Ewa, kumbe umenielewa. Hilo ndilo ninalomaanisha rafiki yangu. Unajua Deriki anakupenda sana, na ndio maana amekubali hadi kuja kuishi maisha ya kwako ya kawaida. Ameacha magari, majumba, na amechukia sana swala la wewe kuwa kipofu. Yote hii ni kuonyesha jinsi gani ana mapenzi juu yako. Ni lazima huyu awe baba wa mtoto wako. Cheusi rafiki yangu, nikushukuru sana kwa kunipa moyo wakati wote na kuwa upande wangu. Wewe ni rafiki mwema sana. Hakika umenikarimu kwenye nyakati nyingi ngumu tofauti tofauti. Sintousahau wema wako. Nakupenda sana rafiki yangu.
Court. Kesi namba 266 inayomkabili Bwana Mkude Kiuno Kigumu dhidi ya mauaji. Bwana Mkude Kiuno Kigumu, leo hii mahakama inataka ueleze kweli. Siku ya Jumamosi ya tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka 2004, ni kitu gani kilitokea katika nyumba ulioajiriwa wewe kama mlinzi, kitu kilichopelekea kufariki kwa mwajiri wako?
Haya hakimu, nawe siku hiyo hiyo ya Jumamosi tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2014 unakumbuka mke wako alikufanyaga kitu gani? Hey! We nawe mheshimiwa hakimu, waangaliaga maswali ya kuuliza, sio unauliza ovyo ovyo kama mtu kakurupuka kashikwa na tumbo la kuharisha. We mambo ya mwaka 2004 unaniuliza leo 2024, wazungu wanasema new year, unaniuliza mimi nakumbuka kumbuka vipi?
Ndugu Mkude Kiuno Kigumu, unatakiwa kujibu majibu unayoulizwa katika hii mahakama. Vinginevyo mahakama itakupa adhabu kwa ajili ya mfano kwa sababu ya watu wengine wenye tabia kama za kwako za kuropoka maneno yasiyofaa mbele ya mahakama.
Tufanye sasa, wewe ndio umekumbuka, niambie hiyo tarehe ambayo umeitaja hapo, nini kilitokea? Sema wewe, afu mimi ndo nitakwambia kama kweli au sio kweli.
Vizuri sana. Siku hiyo yasemekana yalifanyika mauaji kwa mmiliki wa hiyo nyumba kupuliziwa sumu ya hewa iliyochukua maisha yake. Na jambo hilo linaonekana liliratibiwa na mama mmoja anayefahamika kwa majina ya Mama Derrick, ambaye naye tayari ameshashikiliwa. Lakini huyu mama alishirikiana na bwana mmoja anaitwa Mkude Kiuno Kigumu, ambaye ndiye wewe sasa.
Kwanza hapo Mheshimiwa Hakimu, tusikilizane kwa makini, mshashindwa kesi. Nyinyi mnayemshitaki si mmesema anaitwa Mkude Kiuno Kigumu. Mimi naitwa Mkude Kiuno Kigumu. Mmechanganya majina ya washtakiwa, mlipe fidia kudadadeki. Nashinda kesi na mifidia nalipwa na jamhuri. Derrick mwanangu, mimi nikushukuru sana kwa kuwa nasi kwenye nyakati hizi zote. Lakini sisi sasa tunahama, tunaelekea huko kijijini, na hii nyumba ninaiuza kwa ajili ya kupata kitu chochote kitachotusaidia. Nadhani una nafasi sasa ya kuchagua ni wapi uelekee baba.
Mama, ukweli ni kwamba siwezi kukaa mbali na Chau. Popote atapokuwa Chau, nami nitakuwa hapo. Mimi sintojali kwenda kuishi huko mbali mnakoniambia. Ikiwa tu nitakuwa karibu na Chau, niko tayari mama kuambatana na nyinyi.
Binafsi nikushukuru sana kwa kuonyesha una msimamo dhidi ya binti yangu. Ninakushukuru sana. Lakini Derrick, ni vyema ukaangalia maisha yako huko mjini. Kule kijijini tunakokwenda hakuna fursa wala hakuna maisha unayoyatarajia. Tusije tukaingia matatizoni zaidi. Kumbuka, wewe pia uhoni kwa sasa, unahitaji msaada.
Labda wasema kweli mama, lakini mimi nikiwa karibu na Chau najihisi ni mwenye amani. Na zaidi mama, nina mpango kabambe zaidi wa kwenda na Chau nchini Kenya ili tukapate uangalizi wa haya macho. Nimehakikishiwa tunaweza kuona tena.
Derrick, unataka kunithibitishia kuwa Chau binti yangu ataona tena? Hakika kama jambo hilo litatokea, nitashukuru maradufu, nitashukuru sana.
Mama, ondoa mashaka na wasiwasi. Ninaamini kabisa Chau atakuja kuona tena. Mimi pia nitaona. Na wakati huu mimi na Chau tutakwenda kutengeneza familia. Familia ambayo itatufanya tusahau yote yaliyotokea, ili mama na wewe upate wajukuu wa kucheza nao. Mimi na Chau ni lazima tuoane mama. Ninampenda sana mwanao.
Ina maana kama utani kweli ndo naenda kuishia gerezani jamani. Sasa kuna umuhimu gani wa hizi mali nilizozitafuta? Mali zangu atarithi nani? Mwanangu amenikimbia na mimi tayari nimeingia kwenye mikono ya sheria.